Episode 2 ya The Wonderfools imeonyesha kuwa powers za Cha Eun-woo si za kawaida kabisa. Karibu tena kwenye channel. Leo tunakuletea recap ya episode 2 ya The Wonderfools, episode ambayo mystery na fantasy zimeanza kushika moto rasmi. Episode hii inaanza pale pale baada ya tukio la mwisho wa episode iliyopita ambapo Cha Eun-woo anakutana na mtu wa ajabu aliyemwambia kuwa yeye ndiye mwanzo wa kila kitu. Cha Eun-woo anabaki confused kabisa, akijiuliza powers hizo ni nini na kwa nini yeye ndiye anayehusika na matukio yote ya ajabu yanayoendelea ndani ya mji. Wakati huo huo, Yunari anaanza kumshuku Cha Eun-woo baada ya kuona mambo yasiyo ya kawaida yakitokea karibu naye kila mara. Na hapa niambieni kwenye comments, je, mngeogopa kuwa karibu na mtu mwenye powers za ajabu hivi? Kadri story inavyoendelea, matukio ya ajabu yanaongezeka zaidi. Watu wanaanza kupotea tena usiku na kivuli kile cha ajabu kinaonekana karibu na maeneo mbalimbali ya mji. Kang Min-seok naye anaanza kuficha kitu muhimu sana. Kuna dalili kuwa anajua ukweli kuhusu powers hizo tangu zamani, lakini hataki kusema kila kitu wazi. Kuna scene moja kali sana ambapo Cha Eun-woo anajaribu kuzuia ajali kubwa, lakini ghafla nguvu zake zinaamshwa mbele ya watu wengine. Baadhi yao wanaanza kumuogopa, lakini wengine wanaamini anaweza kuwa mtu wa kuwaokoa wote. Comment hapo chini. Unadhani Cha Eun-woo ni shujaa au danger kwa mji huu? Kadri episode inavyokaribia mwisho, tension inapanda zaidi. Han Ji-woo anagundua siri kubwa kuhusu kundi la watu wenye powers waliokuwa wakifichwa kwa miaka mingi. Na mwisho wa episode, Cha Eun-woo anaona symbol ya ajabu ikianza kuonekana mkononi mwake huku anga lote likibadilika ghafla. Episode inaishia hapo na kuwaacha mashabiki wengi wakisubiri episode 3 kwa hamu kubwa sana. Kwa kifupi, episode 2 ya The Wonderfools imejaa fantasy kali, mystery, action, suspense na powers ambazo zinaanza kufichuka rasmi. Usisahau kulike, kucomment na kusubscribe kwa recap zaidi za The Wonderfools.